Ni wakati wa kila mmoja kutazama la kwake, nikimaanisha kwamba nyota mbalimbali ambao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League tayari wameanza safari kuelekea nchini kwao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini pia timu ya taifa ya Tanzania nao baadhi ya nyota wake tayari wamewasili nchini Misri na wengine wakiwa njiani kujiandaa na safari yao kuelekea huko kwa ajili ya mchezo wao unaotarajiwa kupigwa tarehe 24 dhidi ya Uganda. Nikumbushe tu kwamba Tanzania iliwahi kufuzu katika michuano ya AFCON mwaka 2019 ambapo mchezo wa kwanza kabisa walishuka dimbani dhidi ya Uganda ilikuwa ni Disemba 17 na Uganda waliondoka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo wa marudiano ambao ulipigwa tarehe 24 mwaka huo 2019, Uganda alichezea kichapo cha bao 3-0. Ratiba nzima kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania mwaka huo 2023 katika michuano ya AFCON ambapo wataanza na Uganda tarehe 24 saa 11 kamili za jioni. Lakini pia Tanzania hao hao mchezo wa marudiano ni dhidi ya Uganda utapigwa tarehe 28 majira saa 12 kamili. Lakini Juni 12 Tanzania saa 1 kamili atashuka dimbani dhidi ya Niger. Pia tarehe 4 Septemba Tanzania atakuwa mgeni dhidi ya Algeria. Ni hivyo michuano hiyo ya kutafuta kufuzu AFCON mwaka 2023. Niendelee kukumbusha tu kwamba Tanzania iliwahi kufuzu mwaka 2019 na tunajiuliza, je, mwaka huu itafuzu tena ama itatoboa? Tutakwenda kujua huko mbeleni. Lakini nyota wengine ambao tayari wamewasili katika timu zao za taifa, Mayele, Chama, Inonga na Musonda ambao walikutana kila mmoja kuelekea katika majukumu ya timu yake ya taifa. Lakini jambo zuri ambalo Watanzania walikuwa wanajiuliza na kuhoji na kutaka kufahamu, ni kuibia siri ni kwamba Zimbwe Junior, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, Baba Esther naye aliachwa ndani ya kikosi hicho, majina yao hayakusikika. Lakini juzi tu baada ya mechi yao dhidi ya Horoya kumalizika, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel alizungumza nao. Walikutana, walizungumza na kujadiliana. Bwigane TV tunakuletea kile ambacho kinajiri kwa upande wa michezo. Endelea kuwa nasi na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata kile ambacho kinajiri kwa upande wa michezo.